Oya, naamini kabisa Chawa Pro Max unamfahamu vyema kabisa. Kama haumjui, ngoja nikukumbushe kwamba Baba Levo yupo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa hivi. Yanayomkabiri ni mazito mno, ni zaidi ya kubeba magunia 10 kwa wakati mmoja kichwani. Yaani Baba Levo kwa sasa hivi kibarua yawezekana kikaota nyasi vyovyote vile, kwa sababu mambo anayoyafanya hakuna ambaye anakubaliana nayo. Hapa juzi kati tumeona kama Baba Levo anamshambulia yani Fred Vunja Bei yule, yani muuza nguo maarufu, muuza nguo na viatu kutoka kule China. Si mwingine ni Fred Vunja Bei. Basi ukisikia Vunja Bei, maduka yote unayoyasikia, basi namzungumzia huyo bosi wao, mmiliki wa hayo maduka. Iko hivi, Baba Levo kinachomsumbua sana unaambiwa ni kamari zinazidi kumvuruga akili yake, zinamchanganya kichwa chake kiasi kwamba mambo yanakuwa sio mambo. Nitakuletea ushuhuda kamili na watu ambao wanamzungumzia hapa kwamba kwa kile anachokifanya Baba Levo yawezekana kabisa kibarua chake kikaota nyasi. Ni namna gani na ni vipi iko hivi? Nikukumbushe kwamba huyu huyu Chawa Pro Max anayejiita Chawa Pro Max, yani Baba Levo, Baba Levo yuko hoi, yuko hoi, japo anaendelea kufanya kazi. Sasa kupitia yule mzee wa vikao Aristote ameweza kutoboa siri nzito ambayo huyu ya jamaa mambo yanayomkabili na kile ambacho kinaendelea kumtesa juu ya kamari zake ambazo anazokuwa anazicheza mpaka kuweka bondi mali zake, yani vile vitu ambavyo anavimiliki anaamua kuviweka bondi ili tu yeye aendelee kucheza kamari na mambo mengine yaendelee kubelenyeka. Sasa iko hivi, hebu msikilize huyu ambaye ni chawa mkongwe, yani chawa ambaye anajielewa, chawa mwenye hela zake anavyojiita, chawa ambaye anajimudu, chawa ambaye hasemi yeye ni jogoo, yeye ni kidume, yeye ni dume la mbuzi, yeye ndivyo anavyojiita. Hebu msikilize hapa aliyofunguka kuhusiana na kile kinachomkabili Baba Levo mpaka kuingia utata na aliyekuwa chawa wake, yani aliyekuwa anaishi kwake, yani kama vile anamsapoti kwa uchawa, yani Fred Vunja Bei. Hebu msikilize hapa alichofunguka.
Si sawa kwa sababu kwanza nilivyoposti nimeona Baba Levo kama vile kaniataki. Labda nimwambie Baba Levo, mimi ni bebero, sio jogoo la Pasaka. Eh? Na kile alichokifanya mimi nimemjibu ni wema, na umfikishie salamu. Mimi Aristote. Mimi Aristote ni bebero, sio jogoo la Pasaka. Na hisi nimemaliza hiyo, yani mfikishie tu hiyo.
Lakini amezungumza kwamba yeye amechoka kushushiwa heshima yake, yani heshima kama imeshushwa, yani amedumu kwa muda mrefu kuwa chawa. Sasa hivi anahitaji heshima.
Uchawa atauendeleza mpaka mwisho wake. Huo uchawa huwezi kuacha kuendeleza kwa sababu nahisi ni lifestyle yake ya uchawa. Inatakiwa afanye uchawi ili maisha yake afanye nini? Yaende. Sijui unanielewa? Inatakiwa afanye nini? Maisha yake ya uchawi ili maisha yake afanye nini? Yaende. Kwa sababu alichokifanya sio kitu kizuri. Fred ni tajiri. Unapomtania tajiri au unapoongelea tajiri chochote, lazima uwe na limit. Wewe unajua chanzo na sababu kilichofanya mpaka Baba Levo nini apaniki mpaka kumwandikia tajiri vile.
Hatufahamu, tuambie.
Eh?
Lakini Wambea wamesema kwamba alimuomba pesa akamkatalia kwa sababu anacheza na kamari.
Mimi nakupa ukweli. Hii ninachokupa mimi nakupa yani cha ndani kabisa. Sitakai kuyumbisha mambo cha. Yani nakupa real story ilivyo. Baba Levo ni mcheza kamari maarufu hapa mjini. Hakuna asiyemjua kama Baba Levo ni mcheza kamari. Na siku zote kamari ina ulevi, ni dawa za kuleva tofauti hata na hii makokaini sijui manini watu wanaotumia sijui nini. Yani kamari ni kitu kibaya sana. Ukiona mtu anajibezi muda wote anatumia kamari, hauwezi kuwa na maendeleo. Kwanza WCB inatakiwa ikae chini, jua kabisa kama huyu mtu tuliye naye sio mtu mzuri. Kama wanamcheza kamari, ni mtangazaji gani anayecheza kamari? Atapotosha wengine, wataingia kwenye hiyo game. Sijui unanielewa. Cheza kamari una pesa. Kachukua gari kaiweka bond Kinondoni. Unapoweka gari bond kwa sababu ya kamari, ile bond ya ile gari, wale wa Kinondoni wanaochukua ile magari kuwapa ile milioni 5, wamempa sijui milioni 5 sijui milioni 6, inakuwa na value kila mwezi inafanya nini? Iongezeke. Gari lingepigwa mnada lile. Kampigia Fredi, mimi nahitaji hela, naomba hela nigomboe nini gari langu.
Kama kiasi gani?
Kama milioni 5 au milioni 6 alikuwa anadaiwa. Hizo zote zimeisha wapi? Kwenye kamari. Sijui unanielewa? Kwenye kamari, rudia kwenye nini?
Kamari.
Ehe, sio kitu kizuri hicho ujue. Fredi kamwambiaje?
Sasa hivi unanipigia simu saa 6 za usiku. Nikikupaga hela wewe unapeleka kwenye kamari.
Kumbe alimpigia saa 6 usiku.
Saa 6 usiku nikikupa hela unapeleka nini kwenye kamari? Subiri kukuche. Sijui unaelewa. Kapiga tena simu. Basi akamwambia subiri basi na kujibu muda si mrefu. Fred alivyomaliza usingizi wake muda wa saa 7 akampigia sasa simu ili amuulize naomba namba ipi nikutumie pesa ili nifanye nini nikusaidie. Alafu hiyo gari nataka kuitolea nini hiyo hela, hiyo gari nalihitaji lifike wapi? Lije ofisini. Sijui unanielewa? Baba Levo akaona kama amechelewesha, kamblock.
Akamblock Fred.
Sijui unanielewa? Mwisho wa siku ilivyofika asubuhi kapaniki. Kashaandika zile caption, sijui sijifanye mingu mtu, sijui nini na nini, makapsheni yake ya Kiswahili Swahili, sijui unanielewa. Sio kitu kizuri, lakini taarifa nilionayo kwa sababu my bro Diamond ni mtu mwenye huruma, kamtolea hiyo hela, kachukua kile kigari chake. Mimi nasema kigari kwa sababu mimi siwezi kuendesha gari kama lile. Mimi nanunua brand new. Mimi naagiza gari Japani bro. Mimi sinunui gari mikononi kwa watu, kwa madalali wa Kinondoni, kwa madalali wa Sinza au madalali wa sijui wa nini kule wa Mlimani City. Mimi nanunua gari, magari yangu sana, gari ninayotumia mimi na gari mke wangu anatumia zimenyoka. Sio magari yake sogeza wiki anayotoa toa kwenye mabondi kwenye madalali wa Kinondoni. My bro Diamond kachukua ile gari kalipaki wapi nyumbani, kamtolea nini hiyo hela. Asifikiri Diamond ni mjinga. Anacheza naye ashajua ni mtu wa aina gani. Analifanyia kazi. Ipo siku utanipigia simu. Diamond alivyo. Ipo siku atampunguza tu. Kwa sababu tabia yake sio nzuri.
Kwa hiyo unaweza kuniambia tajiri Vunja Bei kampunguza kabisa na asitegemee kabisa kurudi kwa Vunja Bei.
Ashachukua advance ya show, ashachukua advance ya show kwa Fred Vunja Bei ya Mbeya.
Mbeya.
Kachukua advance ya show ya Mwanza. Kwa sababu Vunja Bei sasa hivi anafanya tour kwenye maduka yake aliyofungua yote. Sijui unaelewa. Fred amesema nasamee, namwachia.
Kwa hiyo hakwenda kufanya show, hakwenda kufanya.
Ya kwenda hajafanya show, nitakiwa afanye show kasa chukua advance ya show. Sijui unanielewa.
Kama kiasi gani ya advance?
Lakini kwa sasa hivi ameharibu. Fred amesema mimi huyu utaangalia kama atakuwepo ni Mbeya. Hawezi kuwepo. Kashapunguzwa hivyo. Na Fred akikupunguza sio kama kuchekei, atacheka na wewe mkikutana. Si unajua Baba Levo alivyo. Anaweza kukufanyia vitu vya ajabu afa akikuta, anafaa huyu ndugu yangu nilikuwa natania. Watu wengine hawatani, wako serious. Hii imekula kwake. Labda apige magoti.
Kwa sasa hivi kwa
Labda apige magoti.
Magoti.
Na akumbuke mpaka yeye Diamond kumchukua nani? Kumchukua Baba Levo. Amemkuta yuko kwa nani? Kwa Fred. Fred kavumilia vitu vingi sana, kavumilia vitu vingi sana kwa Baba Levo. Vituko vingi kama pesa akikutana naye chooni akirudi huku naomba hela, akafanya hivi naomba hela. Imefika stage hadi kamuibia hadi koti.
Ameba?
Kamuibia Fred koti. Sijui ile koti ameenda kuuza kafanya kacheza kamari sijui.
suti
Ni mambo ya ajabu, vitu vingine siwezi kukwambia bro. Ile koti lipo.
Baba Levo huyu tunamjua sisi.
Ah bro, niulize mimi mcheza kamari siku zote lazima uwe mdokozi. Huwezi cheza kamari usiwe mdokozi. Kwa sababu ni kilevi kile, ni kama teja. WCB naomba kukuambia, so unaniajua wewe ni WCB, kaeni kikao, huyu mtu na hii kamari zake atachafua brand. Ile ni brand yetu yote na tu brand wote. Atachafulia nini brand? Anaongea sana, ana limit, ana malengo. Na sasa hivi miaka yake sasa hivi mileage zimesoma, iko kwenye finishing.
Wewe ni mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz, labda umejaribu kumshauri kwamba kuhusiana na Baba Levo.
Sana sana amesafiri bro, amesafiri kikazi, iko Ethiopia anapiga kazi. Akirudi tu mwenyewe ndawasha ndinga, naenda kukaa naye face to face, namwambia angalia hili swala litatuharibia. Huyu sio.
Lakini Baba Levo amedai kwamba Fred Vunja Bei ajumuishe machawa wake wote ndio waweze kumfikia chawa kama Pro Max.
Mimi mwenyewe namweza, tofauti na machawa wengine. Kimaisha, kipesa, akaunti kusoma, mimi na mileage ndogo kumzidi yeye, maisha mazuri, nyumba za kisasa, biashara, sijui unanielewa. Mimi sio omba omba. Mimi mwenyewe namuweza, hawezi kuingia machawa wengine tofauti. Chawa mimi mwenyewe, chawa mwenyewe wa Fred Vunja Bei, mimi mwenyewe Aristotee namuweza yule. Kivyo vyote. Anaweza kaniongelea vibaya, mimi mwenyewe naweza kumburuza kwenye kesi mpaka WCB wanaingilia kati. Mimi mwenyewe mwanasheria na mwanasheria wangu. Niko vizuri bro.
Una clip ngapi za Baba Levo kugombania?
Zipo nyingi, anaomba, anaongea mpaka denda linamtoka kwa sababu ya shilingi 100, shilingi 200,000 au laki. Zipo nyingi bro. Nimetupia tu moja. Oh, sijui nataka kurudisha heshima yangu. Utarudisha heshima yako na bado wewe ni teja unacheza kamari. Utarudisha heshima yako vipi? Jaribu kushauri watu, jaribu kuwashauri.
Okay, mpaka sasa hivi kwa hichi ambacho kimetokea, umepata nafasi ya kuwasiliana na Baba Levo na kumuelezea labda kumuona?
Siwezi kupata nafasi ya kuwasiliana naye kwa sababu yule mimi namuitaga ni kaka, ni my bro, lakini ka lose control. Bro, kamari kitu kingine. Ukisikia hivyo uliza watu wanaocheza kamari watakwambia. Na siku zote ukiwa na rafiki anacheza kamari, kaa mbali naye. Hata nyumba kama umejenga nyumba ulisi utakuja kuiuza. Uliza vizuri kamari ni nini? Sio.
Baba Levo ana nini? Naomba nikuulize tu labda kwa kifupi. Baba Levo ana nini? Anateka uchumi kipi?
Ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa, ana endorsement, ni balozi.
Msanii mkubwa. Akaunti yake nasoma bei gani?
Sasa hapo tufahamu.
Balozi, unaweza kuwa balozi, unaweza kupewa hata milioni 1 unakuwa balozi. Sijui unanielewa, unaweza kuwa hata balozi unapewa milioni 1 unakuwa balozi.